Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Tumekuwa tukikusogezea jirani habari zote zinazojitokeza katika mipaka ya dunia yetu tuseme kwa ujumla. Nasi tunahakikisha popote pale ulipo basi unapata kuhabarika punde tu utakapokuwa umesubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo, utakuwa umeungana nasi moja kwa moja. Sakata la Wema Sepetu limekuwa kubwa sana. Yes, imefikia hatua mpaka baadhi ya watu wakubwa kabisa katika serikali wameona waingilie kati. Lakini jambo la kufurahisha ama la kutia faraja kidogo ni kwamba imekuwa sasa Tanzania nzima ni kama imesimama. Hakuna mtu yeyote ambaye ameunga mkono kitendo ambacho Aristote amekifanya. Na moja ya kitu ambacho kimekuwa more interested ni hili jambo ambalo nimeona nikusogezee kwa kile kinachoendelea kwa Wema saizi. Kinachoendelea kwa Wema jamani, tuende mbele turudi nyuma, hata ungekuwa wewe nadhani ingekuwa bonge moja la faraja ambalo nadhani linastahili kutolewa, na hivi ndivyo tunavyotakiwa kuishi, sio tunasimama upande wa mtu akiwa tayari ashafariki. So Wema ni miongoni mwa watu ambao wanaona upendo akiwa hai katika kipindi kama hiki. Moja ya vitu ambavyo vimewavutia wengi sana ni juu ya Elizabeth Michael Lulu. Lulu ni moja kati ya watu ambao wametofautiana na Wema kwa muda mrefu sana. Tuseme ni watu ambao hawaivi kwa muda mrefu, walipishana kidogo for a time now, muda mrefu sana. Lakini huwezi amini katika hili, Lulu kaweka tofauti yake pembeni na Wema na kuandika how much ye mwenyewe imempain issue hii. Hii issue imewagusa watu wengi sana. Alichokiandika Elizabeth Michael Lulu ama mke halali wa Majizo kimegusa hisia za watu wengi sana. Lakini si Lulu peke yake. Kuna kitu ambacho wengi tunafahamu, mmoja kati ya watu ambao walipata shambulio la kimtandao siku za hivi karibuni alikuwa ni Mina Ali, mtangazaji na mfanyakazi wa Clouds Media Group, ambaye alihusishwa na video chafu ya ngono, huku wengi wakisema ni yeye. Yeye pia hata wiki haijakatika alikuwa katika wakati mgumu sana sana sana, maana naye alikuwa humiliated na alikuwa ameshambuliwa kimtandao, na ameandika ujumbe mzito sana. Moja ya vitu ambavyo vinaweza vikawa faraja kubwa sana kwa Wema, lakini pia vikawa elimu kubwa kwa jamii kwa ujumla. Ngoja nianze na Elizabeth Michael Lulu kwa hiki alichokisema. Yeye amesema hivi: ninaandika haya kwa sababu nimeguswa na pia mimi ni mmoja wa wahanga wa tukio ama matukio ya aina hii. Kwa hiyo naelewa unavyojisikia wakati huu. Wema, kilichotokea kimetokea. Uombwe msamaha, usiombwe msamaha, hakuna kinachoweza kufuta ama kubadilisha. Japo nimefarijika kuona mhusika amechagua hekima ya kufanya hivyo. Kitu pekee ninachoweza kubadilisha haya yote ni wewe mwenyewe. Kuna mambo mawili tu yamekuwa yakinisaidia sana binafsi, na kama utaona yanakufaa, jaribu pia. Moja, samehe hata kama hujaombwa msamaha. Hii ni kwa faida yako na sio kwa unayempa msamaha. Mbili, ilinde nafsi yako kuliko kitu chochote kile. Najua kuna muda ni ngumu, tumeumbwa kwa nyama na damu. Kuna muda haivumiliki and it's okay kureact, ila hakikisha reaction yako haizidi kuumiza ama kubomoa nafsi yako. Binafsi naamuaga kuwa jasiri kwenye mengi, lakini haimaanishi hayaniumizi. Ila kwa sababu ninajua kuumia kwa kupitiliza kutazidi kuibomoa nafsi yangu, huwa nachagua kuumia kidogo tu na kutafuta njia sahihi ya kudeal na kinachoniumiza. Mwisho, kwa mliochagua kutumia muda wa maisha yenu kuwafanya wengine waumie, wawe wanyonge, wajisikie vibaya na kadhalika, niwakumbushe tu, hii ni dunia na ina mzunguko mkubwa sana. Sio kila kitu anachokipitia mtu alikiomba ama anakifurahia. Vingine ndio njia pekee Mungu anayoitumia kutoa funzo kwa kiumbe chake. Na hujui kesho kwako, kwa ndugu au hata jamaa yako, Mungu atatumia njia ipi.
Tuwe na kiasi, tuwe na akiba maneno na matendo yetu pia. With love, Mama G. Yes, hii ni kitu ambacho kimeendelea kugusa hisia za watu wengi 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 sana. Ukizingatia Lulu ni mtu ambaye amekuwa akizungumzwa ama akitajwa kuwa na utofauti na Wema kwa kipindi kirefu kidogo. Sasa miongoni mwa watu wengine waliozungumza ama na kuandika maneno marefu zaidi juu ya swala hili, kama nilivyokujulisha, ni Mina Ali ambaye yeye alipata shambulio la kimtandao hivi karibuni. Ni Watanzania wengi of course wameguswa na hili tukio la Wema Sepetu, lakini hawa ni baadhi ya watu ambao waliguswa na matatizo haya moja kwa moja, na ndio maana nimekuwa interested kukusogezea jumbe zao. Elizabeth Michael Lulu, nadhani unajua kipindi ambacho amekipitia akiwa anapambana na kesi ya kifo cha Kanumba. Lakini pia Mina Ali ni miongoni mwa watu ambao pia wamepambana na issue hiyo kipindi hiki ambacho alikuwa akipitia hiyo cybercrime ambayo ilimsumbua sana. Yeye Mina Ali amesema moja kati ya tatizo linalokuwa kwa kasi na hii mitandao Tanzania ni tatizo la cyberbullying na cyber sexual abuse, akimaanisha kwamba ile shambulio la kimtandao kwa kubeza watu, lakini pia shambulio la kimtandao kuhusiana na mambo ya kingono. Anasema kwa bahati mbaya sana siku hizi watu wana njaa ya kuona mwenzao anadhalilishwa mtandaoni au kufanya kazi hiyo ya udhalilishaji wenyewe. Habari zinazofika mitandaoni hazithibitishwi kama inavyotakiwa na udhalilishaji unaomkuta mtu watu wanaushadidia bila kujali anayedhalilishwa atakuwa anajisikiaje. Kwa bahati mbaya wanawake ndio victims, yani wahanga wakubwa sana wa hili tatizo, maana wao wanaonekana easy targeted, yani kwamba wao wanakuwa ni rahisi kufikiwa. Mtu anayeshikilia kudhalilisha mtu, unashikilia kudhalilisha mtu wakati humjui vizuri na wala hata hujui anakula nini asubuhi na analalaje, ila vidole vyako na smartphone na sometimes camera vinakudanganya kwamba unaweza kumwambia chochote kile. Ndugu zangu, mtu yeyote anayemtolea maneno ya kashfa haujui anapitia nini kwa maisha yake. Jitahidi ujiangalie mwenyewe kwanza. Kuna watu wanajua kwa sababu ya cyber abuse. Please tujisikie easy kudhalilisha mtu au kushupalia maneno ya mtandao. This is public call, Police Tanzania na mamlaka zote husika. Na wanawake tunadhalilishwa sana kimtandao, na tunaomba hili jambo mlishupalie kabla halijakuwa zaidi na zaidi. Pole Wema Sepetu, you are a sweetheart. It's hard to be alive in this generation of cowards, bullies that are ready to ruin everything someone works hard for. Inshallah hili litapita. Hapo ameandika Kinyakyusa kidogo hapo mwisho. Anachokimaanisha ni kwamba pole Wema Sepetu, wewe ni pendwa, ni mpenzi wa kila mtu. Ni ngumu sana kuwa hai katika kizazi hiki cha kijinga ambacho kimebeba udhalilishaji na ambacho watu hawajali na wanaharibu kila kitu ambacho mtu amekifanyia kazi kwa nguvu zaidi kukitengeneza. Inshallah na hili litapita. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Mina Ali ambaye yeye pia alipitia cyber crime hivi karibuni, lakini pia ni watu wengi sana ambao wamezungumza juu ya tukio la Wema. Kumekuwa na ripoti za watu wengi sana. Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo kazungumza la kwake, Shilole amezungumza la kwake. Ni mastaa mbalimbali wa filamu na muziki nchini ambao wamejibu na kujia juu Aristote kile alichokifanya na kauli yake aliyoitoa kuhusu Wema Sepetu, ambao kama nilivyokujulisha kina Hamisa Mobetto, Ruby ndo alifurahisha wengi sana. Amesema yeye aliandika kitu cha kushangaza kidogo ambacho kiliwagusa wengi sana. Yeye alisema tunaomba wanawake kabla Hatujachamba hiyo kitu inaitwa Aristotle, akaguliwe kwanza jinsia ili kama ni mwenzetu tuanze kushandalize sasa. Yani hii inamaanisha kwamba alikuwa anajaribu kuangalia kwamba huenda Aristotle naye yeye mwenyewe amekuwa na jinsia ya kike, jambo ambalo of course kwa mambo anayoyafanya hayaendani na watoto wa kiume. Edo Kumwembe alisema ni ujinga tu, kama Wema ana gari au hana, what is the issue? Afadhali Wema anaweza kuafford kukodi Uber au usafiri binafsi, lakini kuna mamilioni ya kina mama vijijini wanatembea kilomita 3 kufuata ndoo moja tu ya maji. So kama Wema hana gari, tatizo la msingi liko wapi? Yes, hii ni moja kati ya posti ya Edo Kumwembe, watu wenye influence kubwa. Of course watu wameshambulia sana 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 sana, mpaka Juma Lokole mwenyewe amekasirishwa vibaya mno, Aileen Paul, mpaka watu wengine wakaenda na kwamba wakaenda na ile waje na moja kati ya vitu vya kumchangia Wema basi aweze kununua gari. Yes, ni kwa namna gani watu wamefikwa na issue hii. So Wema, hii inakupa nguvu kwamba una watu kibao nyuma yako, so you have to stay strong and move on. Japo tunasikia mpaka saizi imeshafunguliwa kesi ambayo tayari Aristotle atastakiwa kulipa, na kwa mujibu wa sheria mtu ambaye anamdhalilisha mtu kimtandao anatakiwa kulipa faini ya milioni 5 na kifungo au kifungo cha miaka 3 kama sikosei jela, au vyote kwa pamoja. So inategemeana na kipi kitakachojitokeza. Kwa updates nyingi na moto moto kama hizi, usikae kando na Hatua TV kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere, tuko nawe sambamba kila update itakayokujia ama itakayotokea basi tutakuhabarisha. Asante na kwa heri kwa muda.